Unajua kwenye TV kwa asilimia kubwa zaidi ile kamera inakuwa inaonyesha wakati sehemu mahali ambapo
Mahali tukio linaendelea.
mchezo upo au tukio linaendelea.
Okay.
Lakini walimu kama walimu au wataalamu kama wale wa Young Africans waliokuwa juu pale. Tumemwona Patrick Mabedi pale, tumemwona Mwalin.
Ndio.
Yes, kwa hiyo ilikuwa ni unaweza kama mchezo unachezwa huku ila wao wanaangalia huku. Yes, labda Simba Sports Club wanashambulia.
Nyuma mbakije?
Wanazuia vipi wakati wanashambulia?
Funga mlango.
Kwa wanaangalia, aha, yes, Kibisawala huko ana mpira anachekecha, Patrick Mabedi anaangalia,
Huku sisi kwenye TV hatuoni. Fullback yake kwa.
Kapombe kumbe yupo juu, Mligo yupo juu. Kwa hiyo kumbe ndo wanavyocheza hivi. Yes, lakini ukiwa kwenye video, kwenye TV huoni vizuri.
Okay. Hauoni kwa sababu unaona nusu. Unaona tu.
Yes, kwa ni kawaida kwa sasa hivi, ni kawaida sana kuona wataalamu wa timu pinzani wakiwa wanaenda kumwangalia mpinzani wao, wanaenda kukutana naye kwenye mechi hasa uwanjani. Kwa hiyo inakuwa ni wanaenda kumsoma mbinu za mpinzani wake na kuona the way anavyocheza na wao watakabiliana naye vipi siku akikutana naye.
Ndio. Yeah. Ahmed Ally alimkaribishaga kocha, alikuwa kocha nani yule, akamwambia tunakukaribisha kabisa uwanja wa mazoezi uje.
Ndio.
Akaenda kupasuka chuma nyingi.
Yes, alikuwa Ramovic yule.
Akaenda kumwadhibu vibaya mno.
Yes.
Yeah, kwa hiyo tunaamini kila mmoja amepata alichokuwa anakitaka. Simba alikuwa anategemea amepata matokeo na Yanga alichokuwa anakitaka pale watakuwa wamekipata.